Ukitazama klabu ya Simba na aina ya kikosi ambacho wanacho, unadhani ni mambo gani ambayo mwalimu anayafanya ya msingi kuelekea katika mchezo husika katika kiwanja cha mazoezi?
Kwanza tayari Fadlu ishapata kikosi chake cha kwanza. Muda mrefu ilikuwa kwamba kocha anatafuta kikosi cha kwanza, kikosi cha kwanza, lakini sasa tunakuwa na michezo zaidi ya 7-8. Wachezaji ambao wanaanza kwenye kikosi cha Simba Sports Club ni wale wale. Kwa hiyo tayari kocha Fadlu ishapata kikosi chake. Kwa kama Fadlu amepata kikosi chake, ni yeye tu kwenda kukitumia kwenye mchezo wa siku ya Jumamosi dhidi ya Young Africans. Kwa tayari unaweza kuthubutu kusema kwamba mwalimu Fadlu ana kikosi ambacho anaweza kwenda kushindana Yanga akapata matokeo. Labda itokee tu kwamba mchezaji apate homa, augue ghafla, aumie mazoezini, hiyo inaweza kumpelekea kocha kuweza kufanya mabadiliko. Sababu ukiniambia kikosi cha Simba nitakwambia ataenda kwanza Musa Pinpin Camara, ataenda kuanza Shomari Salum Kapombe, ataenda kuanza Mohamed Hussein Zimbwe, atakwenda kuanza Abdulrazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh. Juu yao atacheza Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Yusufu Ali Kagoma. Kule juu atacheza upande mmoja atacheza Kibu Dennis Prosper, upande mmoja ataenda kucheza Elie Mpanzu. Namba 10 ataenda kucheza Jean Charles Ahoua na mshambuliaji ataenda kucheza Christian Ateba Mbida. Unaona kabisa kwamba kikosi cha Simba kinajieleza. Kama kutakuwa kuna mchezaji kuumia au kuugua, ndo mwalimu anaweza kwenda kufanya mabadiliko, na mabadiliko hayo pia bado yanafahamika kwamba kama eneo la kiungo labda anaweza kaingia Debora Fernandes Mavambo kama kuna mtu ana changamoto, au akaingia Okejepha. Lakini pia kama kuna mtu alikuwa na changamoto pembeni anaweza kaingia Ladack Juma Chasambi. Kwa hiyo ni kikosi cha Simba ambacho kinafahamika ambacho kinakwenda kuanza. Kwa maana hiyo, kama hiyo ndio squad ya Simba Sports Club ambayo wamekuwa wakicheza mara kwa mara, kitu kinachoenda kufanyika kwa kocha Fadlu ni nini kwenye uwanja wa mazoezi? Ni kuangalia ufiti wa wachezaji na mifumo ambayo kocha anataka ingie nayo ambayo itapelekea Simba Sports Club kwenda kupata matokeo.
Ukitazama wekundu wa Msimbazi Simba, mechi walizozicheza, kuna mechi ambayo tunaweza tukasema kwamba maandalizi yake yanaweza kuwa tofauti na mechi ya Kariakoo au mechi ya Kariakoo Derby, tuseme inawezekana na maandalizi ya kipekee kuliko mechi nyingine.
Kila mchezo una maandalizi yake na kuna ukubwa wake, lakini pia kuna bonus ambazo zinatolewa. Anapocheza Simba Sports Club na timu fulani, basi maandalizi yake yanakuwa ni ya kawaida, lakini huenda bonus zisiwepo. Lakini anapokwenda kucheza Simba dhidi ya Azam FC, Simba dhidi ya Young Africans, maandalizi yanabadilika, hususan Young Africans. Tunasikiaga zile ahadi shilingi milioni 500, milioni 300, ngapi, kaenda ikarudi, lakini huwezi kukuta kuna bonus ya milioni 300 anapocheza Simba Sports Club anapocheza na Mashujaa kutoka mkoani Kigoma, huwezi kukuta kitu kama hicho. Kwa hiyo hizi bonus pia zinawekwa kutokana na ukubwa wa mchezo, lakini pia maandalizi yanakuwa ni makubwa kuelekea michezo mikubwa. Kwa maana Simba anapoenda kucheza na Young Africans Jumamosi tarehe 8, maandalizi yanakuwa ni makubwa kwelikweli, tofauti na maandalizi ya michezo mingine. Hicho ni kitu lazima kiwepo na ule userious. Kama wachezaji wanaingia kambini siku 2 kuelekea mchezo, mechi dhidi ya Yanga, kwa hiyo lazima Simba ingie kambini siku 4, siku 5 kabla ya mchezo. Kwa maana hiyo lazima wakae pamoja mpaka siku ya mechi. Na sasa hivi labda tuseme tunaweza kuwa tumepiga hatua au bado hivi vitu kwa baadhi ya sehemu vipo. Huwa wachezaji pia wananyang'anywa mawasiliano walau kwa siku 4 kuelekea mchezo, baada ya mchezo ndio wanapewa mawasiliano. Kwa hiyo inaone, yani kwamba inatokana na ule userious na ukubwa wa mchezo wenyewe ndio unapelekea hivi vitu kuweza kutokea.
Hivi hiyo ya kunyang'anywa mawasiliano kuelekea mchezo wa dabi bado ipo mpaka sasa hivi? Na kama ipo, ina maana gani? Kumekuwa na tuhuma zikizungumzwa kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby, baadhi ya nyota kuhusishwa kupokea rushwa, pengine inawezekana ndo sababu ya kunyang'anywa mawasiliano.
Imekuwa hiyo hali ipo. Kwa maana hiyo unaweza ukapokea simu au ukatuma ujumbe ukaingiziwa muamala ambayo ukakupagawisha ukakutoa kwenye hali yako, ukaenda kucheza chini ya kiwango, ukaenda kufanya 1 2 3. Kuna wakati pia kuna simu zinaingia, mwanangu ukifunga goli kuna milioni 3 kutoka kwangu, milioni 2. Kwa hiyo zile simu kuna wakati zinajenga, kuna wakati zinabomoa. Ndio maana viongozi mara nyingi wamekuwa wanafanya vitu kama hivyo. Lakini pia kuna kitu kinasemekana kipo siku hizi, simu wanaachiwa, lakini unazitrack zile simu zinazoingia, kuna watu wanazifuatilia kila kinachoendelea, kuna watu wanafuatilia. Mwisho wa siku ndo unaitwa, unaambiwa ushahidi huu hapo, umefanya 1 2 3, hutokuwa sehemu ya kikosi. Au kuna 1 2 3, Badilisha mwenendo wako, vitu kama hivyo. Kwa hiyo lisemwalo lipo, japokuwa kuna baadhi ya wachezaji wachache ndio wamewahi kutoa ushuhuda wa baadhi ya vitu, lakini wachezaji wengi hawatoi ushuhuda wa vitu ambavyo vinatokea.
Na ukitazama sasa, umesema kwamba katika michezo hii mikubwa kuelekea dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga kunakuwa na maandalizi maalum, na siku zote timu ambayo inahitaji ubingwa inakuwa ina kiu ya kupata alama tatu kwa kila mchezo uliopo mbele yake. Iweje mchezo wa Kariakoo dabi unakuwa na maandalizi maalum pekee wakati kinachoshindaniwa ni ubingwa na sio kushinda mchezo wa dabi tu?
Na watu wanaoshindana ubingwa kila siku ni Simba na Yanga. Hauwezi kusema kwamba Pamba Jiji anafanya maandalizi kwa ajili ya kwenda kushinda ubingwa. Atasema hivyo, lakini mwisho wa siku utaona kabisa kwamba hizi ni mbio za sakafuni zinaishia ukingoni. Lakini muda wote tunawaimba Simba na Yanga ambao ndio wanashindana kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo Simba lazima afanye maandalizi makubwa kuelekea mechi ya Yanga, na Yanga lazima afanye maandalizi makubwa kuelekea mechi ya Simba kutokana na ukubwa wa mchezo wenyewe na timu zenyewe ndio zipo kwenye ushindani halisi wa kuwania ubingwa. Huwezi kuniambia Azam ipo kwenye mbio za ubingwa, Singida na Tabora ipo kwenye mbio za ubingwa. Hapana, nitakwambia Simba na Yanga, na wao unaona hata ile spidi walionayo na mfululizo wa matokeo kwamba hawa ni washindani halisi kwenye ubingwa. Tofauti na Simba na Yanga unawazungumzia Azam walichukua ubingwa 2013, 13, 14, mpaka leo hakuna mtu aliweza kuwa challenge Simba na Yanga kwenye ubingwa. Azam ana challenge tu kukaa nafasi ya pili peke yake, lakini si ku challenge kuelekea ubingwa.
Kuelekea mchezo wenyewe huu, tangu Simba ilipomalizana na ilipotoka kucheza mchezo wao wa mwisho dhidi ya Coastal Union na kupata matokeo, lakini pia Young Africans dhidi ya Pamba Jiji wakamaliza, na mara baada ya hapo wakaingia kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa dabi ya Kariakoo. Tumekuwa tukiona picha za mazoezini ni kama zimekuwa zimepungua, hazipostiwi tena. Hii ina maana gani kuelekea mchezo wenyewe?
Ndo kutengeza attention kuelekea mchezo wenyewe. Picha za kwenye mazoezi za kuwa ni chache au zikawa zinapostiwa picha hata za miezi miwili mitatu iliyopita ndio zinawekwa, na hakuna zile video ambazo zinaonyesha mazoezi. Kwa maana hiyo hii yote ni kupelekea kuelekea kwenye mchezo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unaficha. Unafahamu pale Bunju kuna watu wanaenda kukaa pembeni kwenye fence wanatazama mazoezi. Unafahamu kuna uwanja wa Yanga kule Avic Town kuna sehemu watu wanabanisha wanachungulia mazoezi, lakini sasa hivi hakuna picha mshabiki ambayo inaonyesha wachezaji wa Simba wa Yanga wakifanyia mazoezi. Kwa maana hiyo nini? Wameongeza security nje ya uzio ule ambao wanafanyia mazoezi, mtu asisogelee eneo lile. Kwa hiyo wanajizatiti, wanaficha mbinu, wanaficha mazoezi wanaofanya na maandalizi, lakini pia mifumo ya mwalimu, kwa sababu wachezaji unaokwenda kuwatumia lazima wafanye mazoezi pamoja walau kwa siku 4. Inapopigwa ile full game, ile first 11 lazima ikae huku, na wale ambao watakuwa na wachezaji wa ziada watakaa huku ili waweze kucheza. Kwa ndio maana hauoni picha za kwenye uwanja wa mazoezi, hauoni pia hata zile video.
Tumalizie, baada ya Che Fondoh Malone kuumia na kukosa mchezo wa Coastal Union, lakini pia Musa Pinpin Camara kukosa mchezo wa Coastal Union, taarifa zinaeleza wao wawili wanaweza karejea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kama watapata nafasi ya kucheza, tutarajie kuona mwalimu akiwaanzisha dakika zote 90 au akitokea katika mbao ndefu?
Wale ni wachezaji muhimu kwenye timu. Nilikutajia kikosi cha kwanza Simba ambacho mara nyingi kimekuwa kikicheza. Natarajia kabisa Moussa Camara anakwenda kudaka, lakini pia Che Malone Fondoh anakwenda kucheza. Hakuna kwamba uendo akaanzia nje au ikawaje, wanakwenda kuanza kwenye kikosi, kwa sababu hakuna sehemu yoyote Dokta wa Simba alitoka akazungumza kwamba wana majeraha makubwa ni 50 kwa 50. Tunajua tu alipata changamoto, lakini mchezo uliopita Moussa Camara alipumzishwa tu kuelekea mchezo huu, si majeraha, lakini Che Malone Fondoh ndio alipata majeraha na akatoka, na alivyotoka hakuweza kurejea na anakwenda kurejea kwenye mchezo wa Yanga. Kwa hiyo tarajie kwenda kumuona Che Malone Fondoh, lakini tarajie kwenda kumuona golikipa Moussa Camara.